Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.
Funika macho yako, funika macho yako. Baba yetu mwema, asante. Umetukusanya kama mtu mmoja ndani ya utukufu wako. Heshima hii ni ya kwako, uweza ni za kwako, mamlaka ni zako. Uhimidiwe kwa sababu ya pendo lako. Asante kwa sababu dunia nzima inajua wewe Mungu umeupenda ulimwengu. Asante kwa watoto wako, asante kwa ajili yangu pia. Asante kwa uwepo wako ambao uko pamoja nasi ninauona. Endelea kutuhudumia jinsi inavyokupendeza. Gusa maisha yetu, gusa fahamu zetu, gusa fikra zetu pia. Mungu, wanaohitaji uponyaji, achilia uponyaji kwao. Wanahitaji amani, wape amani, kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Waliopoteza matumaini, rudisha matumaini kwao, kwa sababu liko tumaini tena kwako. Kwa jina la Yesu, achilia neema yako ili kila mmoja asiingie na kuondoka kama alivyokuja, kwa sababu kuna kitu nataka kusema naye. Katika jina la Yesu, pita kwenye ufahamu, pita kwenye afya zao. Roho Mtakatifu, ondoa kila jiwe lililofunika maisha yao. Damu ya Yesu Kristo, rafiki wa kweli, kanene mema, ikauishe roho za watu, kawishe fikra zao, kawishe kunia kwao na kuona kwao na mitazamo yao ambayo haipo katika kweli yako. Wape kweli, nayo kweli itawaweka huru, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba tukae. Tafadhali jaza kiti cha mbele yako. Nimeona watu wa nchi hii wana nidhamu nzuri, wakati watu wanaomba, wanasifu, wengine wanaenda nje. Nadhani ni nidhamu nyingine za aina mbalimbali. Najua kila dunia tumekuta aina mbalimbali ya nidhamu, kwa hiyo tunajifunza kidogo kidogo. Huenda na sisi hatujamjua Mungu. Najua wale malaika, Biblia inasema kila mmoja waliinamiana, kila mmoja akisema ni mtakatifu. Hatuwezi kujua kama walikuwa wanaona utakatifu au wanashindwa kumwelewa Mungu. Mimi sijafundishwa kidogo, kwa sehemu kidogo sana nimefundishwa kanuni za ibada. Kanuni za ibada, hata chawa akikung'ata haitakiwi ya kusumbue, unatulia tu. Sasa hii ya kwenu inabidi nikaangalie kwenye mfumo wa Roho Mtakatifu kama ipo. Siamini sana, kwa sababu Biblia inasema nyamaza kimya mbele za Bwana. Sasa kama inasema nyamaza kimya, maana yake kuna uwepo wa Mungu kwenye kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakufundisha, jitahidi, ondoa akili yako mahali pana ibada. Hapa kuna vitu viwili kwa pamoja, iko baraka, iko laana. Yaani ukikosa kimoja, kimoja unaondoka nayo. Kwa hiyo sio mahali pa kawaida. Ndio maana shetani hapendi sana watu kushiriki ibada. Angependa watu wabaki manyumbani kwa sababu watakuwa hawajapata kile ambacho Mungu wao amelipia gharama kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuwa nimepewa nafasi hii na mimi nina nafasi ya kusalimia. Si ni sawa jamani? Na mimi salamu yangu imekaa kwa namna hii. Wale wote ambao walikaribishwa na mchungaji kiongozi kwamba ni mara yao ya kwanza kushiriki ibada hapa, naomba tena wasimame. Mimi ndio salamu zangu. Kwa hiyo dakika zangu nitatumia kwa uaminifu. Njooni, njooni hapa mbele. Njooni tu kwa furaha ya Bwana. Njooni tu kwa furaha ya Bwana. Nafahamu sijaanza injili leo. Mimi nimekuwa nasema nimekuwa chuma kinachozunguka. Emmanuel, mbona wewe hujanyanyuka? Wewe kabisa na ukubwa huu na baraka nyingi hizi, simama hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa, hebu simama, maana hawakujui, hata hivyo hawajakuona.
Jamani, yule ndio mzee wa kanisa hili. Mkimkuta huko basi ndio mzee wa kanisa hili. Na huyo ndio mchungaji. Kuna mwanangu mmoja hajanyanyuka. Au wote wameshakuja hapa? Yes, nimeshamuona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki wapewe wasalimie. Hawa ni watu wa muhimu sana. Yaani ilimgharimu Yesu kuacha enzi kwa sababu ya hawa. Soma Biblia yako tena. Aliwahi kwenda kwa Wagerasi kwa ajili ya mtu huyu moja tu. Hawa wengi namna hii. Hawa wengi, sogeeni upande huu, sogeeni upande huu. Maana yake anawaambia msogee upande huu. Unajua jamaa ananena lugha. Asante sana. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Yaani hawa ni watu. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya watu. Biblia ninayoisoma inasema mbinguni kuna furaha kuu kwa ajili ya mmoja atubuye. Sijajua kama umewahi kusoma Biblia. Sasa kwa kuwa wewe pia hata utulivu kanisani hamna, nadhani ukisomewa inakupa shaka kidogo. Jamani, amen. Amen. Hatuna kilichotuleta nchi hii. Kuponywa ni discount. Hivyo ukipewa discount, discount sio hela yako. Ni mtu umefanya manunuzi kwake akaamua kukupa pipi. Kwani hela yako iko kwenye pipi? Kuponywa ni kupewa pipi. Lakini kubwa ya Yesu ni kuokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wasalimie kidogo. Karibu.
Asante. Kwa jina
Sasa sikiliza bwana unayesalimia. Unasalimia, unatambulisha majina yako, unatambulisha pia kwamba utaendelea pamoja na sisi kwa sasa ama kwa baadaye. Uwe huru. Anasema Bwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Asante. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Emmanuel John.
Ndio.
Takuwa na nyinyi pamoja.
Utakuwa na sisi pamoja.
Ndio.
Nilichojifunza kwamba wewe nadhani wewe hujaokoka, ila wewe ulizaliwa na watu waliookoka. Hajaelewa Kiswahili, mimi nimesoma Kiswahili. Mtu akizaliwa na mtu aliyeokoka hakuokoka, yeye ni mpagani. Ndio maana hupigi makofi kwa sababu wewe ni mpagani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asante sana Emmanuel. Haya, asante. Haya, sogea kidogo na mwingine naye asalimie. Unajisikiaje Emmanuel kuwa hapa? Najua jina lake nimelifahamu sasa. Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Una amani gani tangu siku tumeanza huduma hii? Unajisikiaje amani, afya yako na nini?
Amani yangu najisikia niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio, nafurahi kufika hapa.
Unafurahi kufika hapa. Usiku umelalaje Bwana Emmanuel?
Nimelala vizuri kwa sababu nimeteseka sana.
Ulikuwa ulali?
Ndio, miguu ilikuwa nauma kwenye visigino.
Ndio, sasa hivi tangu maombi kitu gani kimeendelea kuwa?
Yaani naendelea vizuri, hakuna kinachosumbua.
Hakuna maumivu yoyote.
Yoyote. Ndio.
Watu wa Mkekena wapigi makofi. Unajua kwa sababu wameambiwa zawadi imewakata. Haijawakata. Bado ipo. Bado ipo. Kuna tonge la mwisho huwa linamaliza mboga. Ndio hii. Kwa hiyo usijali. Karibu, karibu sana Emmanuel, unaweza ukarudi mahali ulipo. Mungu na akubariki sana. Tutawaombea tena baadaye. Yesu ni mzuri. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Karibu mwanangu ambaye nikija Kondoa lazima nitafute mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Martin.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kutujalia tena tukakutana siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Naamini tutakuwa pamoja na nyinyi.
Anaamini tutakuwa pamoja nasi. Haya makofi yanatosha kweli. Haya makofi yanatosha kweli.
Mimi nadhani kuna mtu ana wivu kwamba sasa ukija hapa kanisani utakuwa unakalia kiti gani na viti vyetu viko vichache. Asante sana, asante sana. Ni Agnes. Ni Agnes ya. Asante, Mungu akubariki sana Agnes, Mungu wangu akubariki. Naamini kuna vitu Bwana anafanya kwako. Karibu mwanangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumpe Mungu sifa na utukufu wake. Kwa majina naitwa Paulina Cyprian Paul, ni mzaliwa wa Itororo. Nashukuru kwa maombezi na Mungu kanitia nguvu na Yesu kafanya kazi yake.
Ndiyo.
Nimeteseka kwa muda wa miaka 6.
Ndiyo.
Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo.
Ehe.
Tumbo lilikuwa linajaa gesi, njaa ilikuwa hainiumi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naweza nikashinda njaa siku nzima bila kula asubuhi hadi jioni.
Ehe. Ndiyo.
Lakini toka nimefuatilia mkutano huu na tamasha hili na kufuatilia maombezi, namshukuru Mungu na Yesu kanitia nguvu, naendelea vizuri.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na jana baada ya kutoka kwenye maombi, nimefika nyumbani.
Ndiyo. Ehe.
Baada ya kuingia ndani, nimetoka nje nikakutana na nyoka mlangoni, nyoka mweusi.
Ndiyo. Nyoka mlangoni. Sasa wewe unayeniona ndio uliyemtuma huyo nyoka? Ndiyo mama.
Baada ya kukutana na hiyo nyoka, kwa kweli nilipata ushujaa, nikachukua tofali ilikuwa mbele yangu na wala hata sikumuumiza sana, lakini nilishangaa ile nyoka alikufa.
Ndiyo. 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 Sahihi kabisa. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Shangilia kwa Bwana. Utawajua tu waliozaliwa na watu waliookoka, maana hawajaokoka. Cheki mama askofu anasimama muda wote. Wewe tu kusimama na kupiga makofi unakuwa kama nisitaje ile jina. Nisitaje ile jina. Najua kuna majina mengine nikikupa utakimbia, utatafuta ardhi pasuke. Au wewe ndio uliyepeleka hiyo nyoka? Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele na mashangilio. Nyoka amekufa. Asante. Ehe, ndio mwanangu.
Na pia kulikuwa na panya zilikuwa zinasumbua sana ndani, ndio kila nikija Itororo huku kijiweni napanga kabisa leo naenda kununua sumu ili niende kwa wateja, lakini huwaga nasahau, nikifika nyumbani ndo nakumbuka.
Panya. Ehe. Ndio. Sahihi. Ehe.
Lakini jana nimeshangaa wale panya sijaona hata mmoja.
Hata moja. Mwambie jirani yako hata moja. Mwambie hata moja. Mwambie jirani yako hata moja. Mwambie kwa hiyo kama ni wewe hata wewe ulikufa. Mwambie kama ni wewe hata wewe ulikufa. Kama ingekuwa wewe ndio panya hata wewe ulikufa. Mpe Yesu sifa na utukufu. Kwani wewe hujui panya anaweza akatumika? Saa ingine ni fisi, wewe unaona ni panya. Ndiyo mwanangu.
Kwa hapa nilipofika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunielekeza njia ya kupita.
Ndiyo. Sahihi.
Nimepita nikafika mahali salama.
Sawa.
Nashukuru, nasema asante.
Amen.
Maombezi kwa Yesu kwa kuwa amekutia nguvu na sisi ukatuponya.
Amen.
Nasema asante, tutakuwa pamoja katika mkutano huu na tamasha mpaka tutakapofunga.
Ndiyo. Mpaka tutakapofunga. Jamani, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante, asante mwanangu. Mungu akubariki sana. Anaamini tutaendelea kuwa pamoja naye. Umekula dada?
Njaa inaniuma vibaya sana.
Yeah. Yule mama anayetuhudumiaga Angalia kwenye ile diet yetu kama baadaye asikose jamani, maana unajua hizi njaa za kukaa muda mrefu koki imeng'olewa. Kwa hiyo baadaye muaishie, asije akaondoka hapa alafu tukapata shida. Mwanangu, utaendelea kula na vidonda vya tumbo hakuna tena. Jina la Bwana libarikiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Una neno la kusema? Naona kuna kitu bado hujasema.
Zaidi ya shukurani kwa kweli, nina sadaka kidogo, naomba nipokee.
Ndiyo. Itapokelewa baadaye, usijali. Chombo cha sadaka kitakuwepo.
Amina.
Mungu akutunze na akubariki. Hata furaha yako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jamani, kwa Yesu iko faida. Ila sasa kwa wewe ambaye umezaliwa na mtu aliyeokoka, okoka. Okoka. Ukiokoka tu kuna shida gani? Unaokoka tu. Unajua ukizaliwa na mtu aliyeokoka sio wewe umemkiri Yesu. Amua kumkiri Yesu mwenyewe. Ayo wa kwako, sio wa baba. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Kwa majina naitwa Victoria Victor Kitundu, natokea Dodoma.
Kitundu. Ndiyo.
Nitakuwa na nyie pia.
Utakuwa na sisi pia.
Ndiyo. Napenda Yesu Kristo.
Unampenda Yesu Kristo. Asante. Jamani, amesema atakuwa pamoja nasi. Shida niliyoona, ngoja kidogo. Kwa kawaida kule kwetu kwenye ile kanisa letu ndefu, unajua kuna makanisa marefu. Mtu akisema nitakuwa pamoja nanyi, anatokea mtu anasema nakubeba, maana mimi nitakuwa baba yako, utakuwa nakulea. Sasa kwa sababu ya makanisa yetu mafupi kwenda chini, marefu lakini kwenda chini. Unajua ukiwa mfupi maana yake wewe ni mrefu kwenda chini. Kwa nini sasa? Mtu akikwambia naamini nitakuwa, mbona sioni? Mwanangu, mwanangu, hata wewe. Hata wewe. Aibu yako. Jamani, kwa nini? Wakati kuna furaha mbinguni kwa mmoja atubuye. Kuna furaha mbinguni. Mbinguni ukifurahi malaika, kila mtu anaacha kazi. Ni mashangilio tu. Jamani, ndio nafasi ya salamu yangu tu. Aya, karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Evita Matias Agustini, natokea Itororo.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa,
Ndio. Kichwa.
ila usiku sijalala.
Usiku jalala. Ulipata nini? Usijali, ule moto uko hapa hapa. Usiku ulipata nini? Yes. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Wewe mwachie wala usikemee. Ndio amekuja kulala. Haya, patana na Roho Mtakatifu mpaka ulale. Mpaka ulale. Wewe tu mpaka ulale. Mpaka ulale. Mlifikiri tumemwacha yule Yesu kule uwanjani? Tumembeba. Mwambie jirani yako amebebwa. Tunatembea naye. Wewe tukija sokoni tunaye. Tukienda bombani tunaye. Shambani tunaye. Shuleni tunaye. Kila mahali, hata chooni tunakuaga naye. Wewe wa kwako chooni unamwacha nje? Sisi wa kwetu chooni tunaye. Chooni tuna, kila mahali tunaye. Sasa wewe endelea kunywa damu ya Yesu mpaka kichwa kipone. Hawa jamaa wanaotesaga kichwa chako leo, hata wao wanasikia. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako daktari anaendelea na matibabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema David,
Ndio.
ni mwenyeji wa Morogoro, nipo hapa kikazi,
Ndio. Uko hapa kikazi.
lakini siku ya Alhamisi nilipokuja nilikuwa sina amani, moyo ulikuwa unaniuma, nilikuwa najisikia vibaya.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Nilipofika hapa nikaombewa, nikaanguka, sikuelewa kilichoendelea.
Ndio. Ehe. Wala huwezi kuelewa. Hata huyu sahihi jamaa wangu huyu haelewi.
Lakini baadaye niliporudi nyumbani nikawa nimepata amani.
Ndio. Umepata amani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa utaendelea kupata malezi ya kiroho hapa
Nitakuwa hapa kwa muda wote nitakaokuwa hapa Itororo.
kwa muda wote atakapokuwa hapa. Mwambie jirani yako ni salamu tu ya mtumishi jamaa. Ni salamu ya mtumishi. Najua maneno huwa yanaandika cheki. Maneno huwa yanaandika cheki. Unajisikiaje sasa mwanangu?
Sasa hivi najisikia vizuri. Hata siku ile nilipokuja ulikuwa ukifundisha somo la sadaka, na leo nimekuja na sadaka ya shukrani, na pia kuna nadhiri ambayo nimeweka nitaitoa Jumapili inayokuja.
Ndio. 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 Na leo umekuja na sadaka ya shukrani. Ndio. Jumapili nayo kuja utaitoa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele na shangwe. Asante, asante, asante mwanangu. Asante. Mungu akupe na haki yake katika hiyo kazi unayoifanya. Akupromote, akupromote, akupromote. Kwa kuwa umeamua kumfuata atakupromote. Haya, pepo mwachie huyu binti sasa. Mwachie. Haya, ondoka kule uliko kunako mtesaka. Nenda kule. Haya, moja na kuhesabia zikifika tano unamalizika kabisa. Moja. Haya, jivue. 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 1.5. 1.5. Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Changamka unakoendaga, kule unakomtesaga, rudi kule ulikotoka. 2. Haya, hujakimbia. Hujakimbia. 2.5. Haya, vua kila vazi lako. Vua kila ulichomvisha. Uko kwenye chale, jivue. Chale zozote zilizochanjwa kwenye mwili wake, vitu vilivyochukuliwa, mavazi yake yaliyochukuliwa, kila kilichochukuliwa, mate, kwa damu ya Yesu, ufahamu wake, daftari zake, kila chake kilichochukuliwa na shetani. 3. Haya, kimbia. Kimbia sasa, kimbia. Rudi ulikotoka. 3.5. Ikifika tu 5, utakuwa umeisha wote, mpaka na wale waliokutuma. 4.5. Na nusu, chia kiuno. Na nusu, bado nusu, kumbuka bado nusu. Bado nusu, utatangaza ukoo wako. Bado nusu. 5. Haya, haya, fungasha sasa. Fungasha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe huru tangu utosi wa kichwa chake hata wa miguu. Amen. Amen. Haya, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka juu, nyanyuka juu. Nyanyuka juu, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Uko huru, uko huru. Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka, usimnyanyue. Anyagawa nyanyuliwa huku. Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka, nyanyuka haraka, nyanyuka haraka. Nyanyuka, achia kifua chake kila ulichoshikilia. Haya, nyanyuka, inuka. Inuka. Mara moja. Mara moja. Mara moja. Ndio maana nimepewa nafasi ya kusalimia. Ulitaka kumkimbiza umuibe baadaye kabla ya ibada. Haya, achia kiuno chake. Achia roho ya ndege. Roho ya ndege ndani yake. Toka. Toka. Moto, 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 tapika kilicho cha shetani. Fungasha, fungasha roho ya mnyama ndani yake. Toka. Haya, mwachie, ondoka, rudi kuzimu. Ndio makao yako. Macho yake yafunguliwe, uso wake uliochafuliwa, uso uliozeeshwa na shetani, tunarudisha huo uso wa kwake, maana huo sio wa kwake, huo sio wa kwake. Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haya, nyanyuka mwanangu, Yesu anakupenda. Haya, nyanyuka, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele.
Ongeza makofi na usimchukue. Ongeza makofi na vigelegele. Mwachie tu mama, mwachie. Mwachie tu, mwachie, mwachie. Hana uwezo wa kuanguka tena. Akinyanyuka ni Yesu ndo anamsimamisha. Karobo shata. Niangalie mimi, geuka huko. Wapi uliko? Unamdai nini? Haya. Chia uso wake. Chia macho yake, chia viungo. Chia viungo vyake. Viungo vyake viachiliwe. Umemtesa muda mrefu. Unamtumia kule kuzimu. Matumizi yote tunayaharibu. Matumizi yote. Lango lolote linalomtumia kwenye matumizi mabaya. Sasa haya matumizi mwisho. Nimesema mwisho. Macho yake yarudi sawasawa. Macho yake ya kikuzimu yafunguliwe. Nimesema yafunguliwe. Haya, niangalie mimi. Wewe niangalie mpaka macho yako yawe meupe. Lango lako linalotumika na shetani ni macho. Moto kwenye hayo macho. Yatakate. Yatakate. Nimesema yatakate. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka juu, inuka. Inuka, umeshafunguliwa. Haya, nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Haya, niangalie, niangalie tena. Yes. Roho wa uzima. Neema yako iwe juu yake. Neema yako iwe juu yake. Mrudishie haki yake, mpe amani. Alikataliwa muda mrefu. Kazi mojawapo Yesu aliyokuja kuifanya duniani ni kuturudishia haki yetu. Rudishie upatanisho na wazazi wake. Rudishie kibali iliyopotea. Hiyo kibali leo irudi. Hiyo kibali leo irudi. Ndio. Irudi na irudisha hiyo kibali. Narudisha uso wake wa halali. Uso usio wa halali. Kwa jina la Yesu ninauondoa. Amen. Najisikiaje? Najisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Pigie Yesu makofi. Yes. Haya, unaweza ukarudi. Baadaye tutakuwa na maombi tena. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako salamu. Salamu ni mbaya? Nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku bora iliyokubalika kwa Bwana. Tumeunganishwa na damu ya Yesu na tuko hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Sema amen. Hata hivyo ningekutajia majina yangu ni marefu sana, ila majina ya Yesu yanafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki Mungu kwa sababu ya wenyeji wetu, Baba Askofu na Mama Mchungaji ambaye ni mchungaji kiongozi na mwangalizi wa Assembly. Tunambariki Mungu kwa ajili ya wachungaji wenza. Nimemwona tu mchungaji wa Mkekena, sijamuona na wa maeneo mengine. Tutaendelea kumwomba Mungu ili kanisa la hapa lipanuke zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yetu kama alivyosema ndugu yangu moja kwamba sisi tumepanda mbegu. Baada ya mbegu mkuzaji yupo anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako, nimshukuru Mungu, nikuletee neno la Mungu. Baba mwema, asante. Ni kweli Mungu wewe unatenda, hata kama hatujui, lakini tunaona. Uhimidiwe kwa sababu ishara ni za kwako, sio zetu.
Ulisema zitaambatana na wote wakuaminio, na sisi tunakuamini. Ndio maana tunakuona matendo yako yakidhihirika. Uhimidiwe na utukuzwe milele, kwa sababu wewe ndiye unayetupa amani wakati hatuna amani. Pokea sifa na nyingi sana na heshima na utukufu, maana zinakustahili peke yako. Utuhudumie tena jinsi inavyokupendeza, na kazi yako izidi kukuzalia matunda. Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu upo naendelea kutuhudumia, ili nasi tuendelee kupokea kile cha kwako katika siku ya leo. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Ninachowaomba tu, kwa kuwa mko pamoja nasi, wale ambao wamekubali kutembea na kanisa hili, pateni maelekezo yaliyo ya msingi haraka, yaliyo ya msingi haraka. Mimi sichungi kanisa, nachunga mwili wa Kristo hapa duniani katika kulijenga. Ila kuna faida sana kukubali na kuweka agano na mahali unakotaka kuabudu. Fanya hivyo na Mungu atakubariki. Katika ulimwengu wa roho, mapepo yako mlangoni pale. Sio kwamba tunaweza tukayafukuza tukayanyima kazi zao, maana walimwambia Yesu muhula bado. Na faida yako ukiokoka, tembea katika njia iliyo sawa, na sisi hatukulazimishi, ila angalia amani inayokuongoza. Kwa amani hiyo utajua wapi Mungu anataka ulishwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amani hiyo utajua wapi Yesu anataka ulishwe kiroho. Na pale Biblia inasema atakapoliweka jina lake, hapo mtapeleka sadaka zenu, hapo mtapeleka mahitaji yenu pia. Bwana Yesu asifiwe. Na mahitaji yenu yote pia. Maana sadaka, kazi mojawapo ya sadaka, labda nikupe tu moja. Kazi mojawapo ya sadaka ni kujenga madhabahu. Kazi ya sadaka kubwa ni kujenga madhabahu. Ukikubali kuabudu mahali fulani, kubali kuelekeza sadaka zako pale na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini namba B yake, hiyo ni A. Namba B yake, waamini wale ambao Mungu amewaweka mbele yako. Kazi hizi hazifanyiki, Yesu hayupo kwa jinsi ya mwili, ila yuko ndani ya watumishi. Hayuko hewani, yuko ndani ya watumishi. Kwa hiyo ukiamua kwenda mahali, muamini huyo mtumishi ambaye Mungu amemweka hapo kwenye madhabahu, ni Mungu wako. Ni Mungu wako. Muamini, maelekezo atakayokupa ni Mungu anakupa. Sasa sijaja kufundisha faida ya kujua madhara yaliyoko huku kwenye madhabahu. Nina masomo mengi sikupewa. Ukimsema mtumishi wa Mungu, hutapigana naye, utapigana na aliyemweka. Yesu anasema awagusaye ninyi agusa mboni la jicho langu. Kwa hiyo mtumishi akiwekwa kwenye madhabahu, haya ni maelekezo mafupi tu. Mtumishi akiwekwa kwenye madhabahu, kuwa makini sana, usimseme. Hajanielewa. Kuwa makini sana, usimseme. Utamsema, kamuulize Miriam na Haruni, walimsema Musa. Na maandiko yanasema wazi, Musa alikuwa mtu mtulivu sana, tulivu kuliko wanadamu wote. Lakini alipotokea Miriam na Haruni kumsema kwamba kwa nini umemwoa binti wa Kushi, umeoa binti mweusi, Musa hakuwa kwenye hiyo kikao, lakini Mungu akaingilia kikao. Ukimsema mtumishi yoyote ambaye Mungu amempaka mafuta, yale mafuta sio ya kwake. Yule mwenye mafuta huwa anagomba, tena sio kugomba kidogo. Na hii imeua wachungaji wengi, imeua watumishi wengi sana, kwa sababu utakuwa tayari tu kumsema mtumishi kwa sababu ya hali yake ya udhaifu. Ni sahihi sana wakiwa wadhaifu, hata Musa alikuwa mdhaifu. Kuwa mdhaifu sio kuondolewa mafuta. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Muamini kabisa. Mi sitamsema hata ningemkuta anafanya chochote kibaya pale, nitakachofanya nitafanya hivi, alafu nitapita kona nyingine. Kwa nini? Kwa sababu aliyemweka namjua. Mungu alimwambiaje Haruni na Miriam? Kaambia, mimi kwangu huyu ni mwaminifu, kwake sitasema kwa ndoto, kwenu nitasema kwa ndoto.
Kwake yeye nitasema uso kwa uso, umbo langu ataliona. Sijajua naongea na nani. Tumepata shida sana, tunawasema watumishi vibaya, labda madhaifu yao. Sisi kwenye huduma yetu tunatembea na watu wengi sana. Hawa tuliokuja nao wachache tu, wachache tu, ni sehemu ndogo sana. Lakini kuna maeneo mengine hata tungetaka kwenda na watu hata robo hakuna mtu, labda karibu watu wa hii kanisa sasa. Lakini haturuhusu mtu kumsema mwingine. Tumejipa nidhamu kwa sababu tunao wengi hatuko nao sasa, ambao tulikuwa nao kwenye huduma, alafu ghafla wakainukia juu ya wengine tulio nao na wakaanza kuwanyoshea vidole. Hatuko nao, hawapo tena, mifupa yao makaburi yameota magogo. Unajiuliza sasa, nani kawaua? Mkuu wa mafuta. Na ukimsema mtumishi, hata yule aliyesimama mbele yako utamsema, hata kama umemsema wa kanisa lingine. Sisi haturuhusiwi kunyoosha kidole. Mungu anawajua, Mungu amewapima, kipimo chake ni original kuliko ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kuepusha hilo eneo la kuwasema watumishi. Ukimsema mtumishi wakati wewe unajua, ili Mungu afungue mbingu lazima atumie mtumishi. Mungu naye anafunga mbingu zako, mbingu zako zifunguke. Sio somo langu la leo, ila kuna mtu namuelekeza, na Roho Mtakatifu akishaongea maanake anamwelekeza mtu. Tumepata shida sana kwenye kanisa, tumepata shida, na ndio maana basi unatoa sadaka yako huoni matokeo. Yatajibiwa na nani? Aliyepewa kusogeza sadaka mbele za Bwana anaitwa Haruni, si vinginevyo. Kwa hiyo ukimsema hamna neno, lakini hasara kwako ni kubwa. Ili usipate hiyo hasara, usimseme. Mimi najua watu wameokoka na wataendelea kuokoka wengi sana, ila mbingu zitafunguka tu kwa yule Musa ambaye Mungu amempaka mafuta akamweka mbele yako. Mbingu zitafunguka na utamwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Hata kama umebarikiwa kidogo, mpelekee hiyo sadaka yako kidogo. Mbinguni haihesabiki kidogo. Mbinguni Mungu anasema apandaye haba atavuna haba. Sadaka zetu hazinunui kitu kwa Mungu, ila zinawekeza mioyo yetu kwa Mungu. Kupitia nani? Kwa makuhani, kwa watumishi. Mungu asifiwe. Naamini ujumbe umefika. Ujumbe tulio nao leo ni mazuio tulikuwa nao jana. Wale ambao wameingia tu mara ya kwanza hii, tulikuwa na masomo marefu sana, marefu marefu mengi sana. Lakini leo tunaangalia mazuio ya kutokufanikiwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye jana tuliangalia zuio la pili, na leo tunataka tukamilishe masomo tuliyokuwa nayo, maombi kwa ajili ya familia, lakini pia tulikuwa na maombi juu ya kibali, lakini pia tulikuwa na maombi juu ya nini vile? Majaribu. Sisi tulikuwa na majaribu pia. Haya masomo yote ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8 utakuta masomo yote yako pale. Masomo yote yako pale. Masomo yote yako pale. Yote yako pale. Yote yako pale. Yote yako pale. Kwa nini yako pale? Familia ya Adam ilikuwa ina watu wanaitwa Kaini na Habili. Na Kaini na Habili walipata maelekezo ya kutoa sadaka. Na Kaini na Habili, kitabu cha Mwanzo naongelea hapa, hapo naongea ndani ya mistari ya kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. Walizaliwa kwanza, walikuwa mapacha. Na ghafla baada ya kuzaliwa kwao wakapata maelekezo ya kutoa sadaka. Na ile utoaji wao wa sadaka uliongozwa na Roho, kwa sababu hakukuwepo kanisa la PAG wala la RC wala la nani wala la TAG wala la FPCT wala la KKT wala la sijui, siku hizi yana majina mengi sana, ukianza kuhesabu mpaka jioni. Ila Mungu alikuwa mkuu wa ile madhabahu, na wakapata maelekezo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna wageni wako hapa, ngoja niwasaidie. Ukisinzia kuna kazi nzuri sana tutakupa. Kwa hiyo nakuomba usinzie ili nikupe kazi nzuri. Nakuomba sinzia kidogo. Nakuomba tafadhali. Iko kazi nzuri sana. Nakuomba tafadhali. Nakuomba tafadhali. Nimeongea vibaya? Sawa. Kwa hiyo wale watoto waliokuwa mapacha wakatoa sadaka. Mmoja wao sadaka yake ikakataliwa, wa pili sadaka ikakubaliwa. Yule aliyekataliwa sadaka akakutana na jaribu. Nini maana ya jaribu? Kwanza walikuwa familia, alafu jaribu linatokea na kumuua ndugu yake, tena pacha wake. Kwa kanuni na kwa asili pacha wanapendana sana, na ndiyo Mungu angetaka sisi kama kanisa tuwe pacha, tupendane sana, ila tumejaribiwa. Sababu ukimwona mwenzako ana ufahamu kuliko wa kwako, unajitenga naye badala ya kuwa karibu naye. Kwa sababu mimi ningeamini kwamba Kaini angemtafuta Habili amwambie nipe siri ya wewe sadaka yako kukubaliwa, angepata maelekezo mazuri sana, ila hakutafuta hiyo fursa. Na ndiyo maana ni maombi ya familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na akapata jaribu. Jaribu kapata wapi? Jaribu kapata kwenye swala la eneo la kumtolea Mungu sadaka. Na maandiko yanasema Mungu akampa ushauri. Ule ushauri akakataa, kwa sababu ili tujue amekataa, aliishia kumuua ndugu yake. Jamani, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, umemuua ndugu yako, lakini nini kitakachojiri? Unajua saa hii tunachukiana, hatujui kitakachojiri. Ukimchukia ndugu yako, ukichukia kanisa lingine, ukichukia Mkristo mwingine kwa sababu tu hamsali pamoja, unasababisha chuki na mauaji ambayo yatatupa hasara kubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kwa sababu ndani ya huduma yetu tuna madhehebu zaidi ya 29, lakini hapa nadhani hakuna aliyejitambulisha kanisa lake ni lipi. Tuna madhehebu 29. Mwambie jirani yako 29. Wewe utatembeaje na watu 29? Inabidi ujipambanue. Umechanganya kila aina ya lugha. 29. 29. Mwambie jirani yako 29. Unatembea na watu 29, aina tofauti, kila mmoja na baba yake. Kila mmoja tukirudi nyumbani ana kanisa lake, lingine ndefu kwenda juu, lingine fupi kwenda chini, lakini ana baba. Ila tuko pamoja nao. Hatupati usumbufu kabisa, tunaendelea kujenga mwili wa Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwili wako pua haiwezi kula, ila ina kazi kwenye mwili. Nanishangaa. Wewe pua imewahi kula? Eh? Mguu? Lakini nani anayepeleka mwili kwenda mezani? Sasa hauna kazi. Nani anayenusa harufu ya chakula? Haina kazi. Sasa tuko 29 sasa. Huwezi kutuambia mwingine hana kazi. Mwingine ni pua lakini ana kazi. Mwingine ni kidole kidogo ana kazi. Mwingine ni sikio ana kazi. Hivi vidole angalia, kinachofaa kwenda kwenye sikio hiki haina kazi. Ni kweli imekosa pete, haina kazi. Acha basi kuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufikiri swala la chuki, swala la kuchukiana. Nimesema hilo kwa sababu hiyo. Swala la kuchukiana sio mpango wa Mungu. Acha kuhesabu mtu mwingine kwamba sio ana Yesu. Acha kumwona mwingine hana Yesu. Kila mahali kikubwa kinachotokea, wewe msikilize Roho Mtakatifu anakuongoza kulishwa mahali gani palipo sahihi. Jana nimetoa mfano kule uwanjani. Jamani, tunaokuwa na majiko mawili, jiko moja haijawashwa moto. Sio kwamba hilo kanisa ambalo labda sasa Roho atakwambia sogea hapa, sio kwamba haliitwi lina jiko, ni jiko na lina mkaa, ila moto haujawashwa. Fanya hivi. Na Yesu anakwambia ili tatizo lako liishe, nenda kwenye jiko lililowashwa, ili mainzi na wale mapanya wafe. Hao nyoka hawahitaji tena rungu, wanahitaji tu msogeze kidogo.
Kwa asili wa kina mama, kitu mama atakaye kusaidia ni kupiga kelele. Mama yuko rahisi kupiga kelele. Mwanangu hapa anasema hata ile tofali sina nguvu sana kifo, lakini nimekuwa tu jasiri nimempiga. Hata hajachubuka sana, amekufa. Ni jina la Yesu ndilo lililoua. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uzuri wa kuwa na Yesu halisi wa kwako. Na unajua kitu gani imetenda kazi mwanangu? Kwa sababu umempokea huyo Yesu. Kwa hiyo wakati umeenda nyumbani sasa uko naye. Wangapi jana walikuwa wanasikiliza walisema ukimpata Yesu anakuwa wa kwako? Wangapi wamesikia jana? Yes. Kwa hiyo mwanangu akampokea wa kwake. Akaenda naye. Panya wakasema tunakimbia, tuhitaji dawa maana hatukuwa panya. Tena nakwambia ungewawekea dawa hawafi. Kwa nini hawafi? Sio panya, ni panya watu. Panya mtu anakula dawa. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sichungi kanisa ila nachunga mataifa. Mimi sichungi kanisa lakini nachunga mataifa na naelewa changamoto zilizoko. Na nikikukuta na kanisa lako, hata kama unajua makanisa mengine hayako marefu hivi, mengine marefu kwenda hivi. Mimi nitakuhubiria Kristo alivyo. Alafu wewe chambua samaki. Wangapi wanakulaga samaki? Samaki, nyama ya samaki si nzuri sana. Bugia bila kuangalia. Mifupa yake itakupa nidhamu. Utaondoka una akili au hauna akili, mimi sijui. Ila utaondoka una akili timamu. Acha kuwa mpuuzi wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuangalie kwenye yale masomo tuliyojifunza wiki nzima, kuna vitu vyote vimebebwa kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mebebwa. Mebebwa pale. Anaambiwa ukitenda vyema hutapata kibali. Tumejifunza mambo ya kibali hapa. Si tunaenda sawa? Akajaribiwa. Jaribu maana yake kaangukia kumuua ndugu yake. Ilikuwa jaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo tunaangalia zuio la kutokufanikiwa kwa mtoto wa Mungu aliyeko ndani ya Kristo Yesu. Zuio katika eneo la tatu. Tuangalie kile kitabu Zuio katika eneo la tatu. Zuio litakalo kuzuia usifanikiwe. Zuio lenyewe ni hili: Mungu hajakupa kila mtu kuwa rafiki yako, maana wengine ni zuio la mafanikio yako. Mungu hajakupa kila mtu kuwa rafiki yako, maana wengine ni zuio la mafanikio yako. Mungu hajakupa kila mtu kuwa rafiki yako, maana wengine watakuwa zuio juu ya mafanikio yako. Tukisema mafanikio, sijaipa maelekezo, sio kwamba sijui. Mimi ni mwalimu. Kufanikiwa kiroho ni mafanikio. Kufanikiwa kimaisha ni mafanikio. Kufanikiwa kihali fulani, kielimu na kadhalika ni mafanikio. Lakini Mungu, ajabu ya Mungu, Mungu ni wa ajabu. Hajatupa kila mtu awe rafiki yetu au awe karibu nasi, kwa sababu wengine watakuwa zuio la kutuzuia tusimuone Mungu wa kweli. Jamani, amen. Kitabu cha Mithali, Mithali, Mithali. Nilikuomba ulale kidogo nikupe kazi nzuri. Bado naangalia angalia nimpate mshirika. Mungu hajakupa kila mtu kuwa rafiki yako au kuwa karibu na wewe, maana wengine watakuwa zuio ya mafanikio yako. Sema amen. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Tunaona vitu vichache hapa. Mstari wa 20 tu peke yake. Anasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Hebu sema ataumia. Ukiwa rafiki wa mtu mpumbavu, jipange kuumia. Eti si amekuzuilia mtu eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajaandika hiyo kichwa. Mungu hajatupa kila mtu kuwa rafiki yetu au kuwa karibu nasi, maana wengine ni zuio juu ya mafanikio yako.
Yaani unamwona mtu kabisa, hata kwenye Injili, hata kwenye wale mitume waliotumika, hata wakati mwingine Paulo kuna mtu alimwacha Tito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Tito hakuwa mtumishi. Ni zuio. Yesu alimwambiaje? Alimwambia Petro, rudi nyuma shetani wewe. Petro ni yupi? Ni askofu mkuu. Lakini haikuwa muda mrefu Petro alikuwa karibu sana na Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Candido amekaribia. Karibu Candido. Ni Candido. Karibu Candido. Njoo, kiti chako kiko hapa. Njoo paka kiti chako hichi hapa. Tulijua unakuja. Tulijua unakuja. Karibu kiti kile pale. Kaa pale. Candido, ile pale, ile pale. Hapo ndio nitakuona vizuri. Hiyo ni kiti ya wakuu. Safi. Safi. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Candido. Unajua Biblia hii ni pana sana. Kuna mtu mmoja nimemwona mama askofu amefurahi. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa na watoto wawili. Alafu mmoja jamani, unajua Biblia ni bahari. Mmoja akataka urithi na akapewa urithi. Alafu akaenda akatapanya na makahaba. Alafu akaazimu akasema mimi narudi nyumbani. Candido amerudi nyumbani. Alafu yule aliyekutwa nyumbani akasema, baba umemvalisha na vazi zambarau. Candido, kiti ni cha kwako hicho bwana. Mpeni na maji hapa. Seti, chukua maji hapa. Chukua na maji hapa. Acha kawivu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ukileta mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Candido naye yupo. Safi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue, si kila mtu Mungu amekupa awe karibu na wewe. Kuna mtu amekukwamisha hapo ulipo. Kuna mtu amekuzuia. Anasema enenda na wenye hekima, nao utakuwa na hekima. Kwa hiyo unataka kujifunza mafanikio, tafuta mtu aliyefanikiwa. Ni jukumu la kwako wewe, shughulika juu ya nani kafanikiwa kwa lipi. Usiende kwa mwalimu ambaye ni wa Kiswahili na wewe una shida na hisabati. Mtafute mwalimu wa hisabati. Hajanisikia. Usitafute mtu asiyeoga wakati wewe unataka uwe mtanashati. Hakunielewa. Fanya hivi. Ukiwa na rafiki asiyepiga mswaki, anza kujiandaa kutokupiga mswaki, mdomo utanuka. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya tu utani kwa hao marafiki ambao unakuwa nao, hao watu sio Mungu amekupa, sio kwamba sio watu, wana majamaa za kwao, wana watu wa kwao. Wewe wa kwako mtafute katika Roho Mtakatifu ambaye atakuwa baraka kwako, atatembea na wewe kwa ushindi, atatembea na wewe katika mafanikio, atakwambia hii ni sawa, hii sio sawa. Kuna mtu mwingine ukitembea naye, hata ukimwambia tunaenda kunywa pombe hakuambia hapana. Ukimwambia tunaenda kanisani hakuambia hapana. Hatutaki watu truth, tunataka watu watakaosema ah, huku mbaya, twende upande huu, kwa sababu upande huu yuko Mungu. Nenda na watu wanaokwenda na Mungu, ambao Mungu atakupa, na ni kazi ya kwako. Wewe unataka utembee na wajinga, tembea na wajinga, utakuwa mjinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe cheza na ngedere utavuna mabua. Unatembea na mtu abadilishi suruali. Wewe ni rafiki yake watu wenye chawa. Hauna muda mrefu, dakika mbili tu. Nenda na wenye hekima. Hebu sema wenye hekima. Biblia unajua ni kitu kizuri sana. Hawa wenye hekima hawa bana, hawa wazee wetu hawa ndio maisha yetu. Kila mtu hatujapewa kufanana naye. Tunaweza tukafanana marefu, tunaweza tukafanana umbo, Tunaweza tukafanana kilo, tunaweza tukafanana mitazamo, lakini ufahamu wa kimungu ni kitu cha tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu uwe makini sana na kila mtu aliye karibu na wewe. Ni zuio la maisha yako. Kuna watu waliokusababisha uko hapo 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 ulipo. Kuna mtu mchango wake ni wa muhimu sana kwako. Kama ndio uko chini, kuna mtu amekuwa mchango wako kuwa chini. Kama uko juu, kuna mtu amekuwa mchango wako kuwa juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu hovyo, kuna mtu amekuwa mchango wako kuwa hovyo. Mungu hajatuleta tuwe hovyo. Mungu hajatuleta tuwe watu wa kawaida. Katika ulimwengu wa roho hatuna kawaida. Mungu hajatuleta tuwe watu wa kawaida. Na kuna watu unajua kanisani ni watu wa kawaida, kawaida. Hata kama haja, yani kawaida, maadam tu nina jina la Yesu, nimebatizwa na maji ya moto, kawaida. Ameshangaa. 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 Siku hizi kuna kanisa inabatiza kwa maji ya moto, inapashwa kabisa ili kuchoma dhambi kabisa. Kawaida, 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 kawaida kabisa. Wewe utachoma dhambi za mwili. Dhambi kwanza ziko ndani. Dhambi ziko ndani. Wewe ukitaka tu mtu mzuri, tafuta katika wazuri, maana wazuri wapo. Tena wenye hekima wapo. Ndio maana Biblia imeandika. Sio kwamba wote tutafanana, hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ataumia. Anaumia saa ngapi? Mbele yako iko shimo. Mbele yako iko shimo. Mbele yako iko shimo. Tulifundisha vijana, mtu asiyefanya kazi usiwe karibu naye. Mtu anayependa usingizi usiwe karibu naye. Mtu anayekwenda kwenye vijiwe usiwe karibu naye. Mtu anayependa kucheza bonanza usiwe karibu naye. Mtu anayependa kucheza pool table, karata usiwe karibu naye. Nishangaa. Na mimi najua wewe unapenda karata sana. Unajua kulamba sana. Lamba mpaka utajilamba. Usiwe karibu naye. Usiwe karibu naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usiwe karibu naye. Acha naye, achana naye. Jamani, haleluya. Nimesema haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 24. Mimi nakupa vitu vya hekima. Mwambie jirani yako hivi ni vitu vya hekima. Mwambie hekima inaongea leo. Kwa sababu wewe maisha yako yamekosa hekima, ndio maana unaishi kwenye maisha ya chini. Maisha ya hovyo. Mwanaume mzima huogi wiki nzima, unategemea nini? Mwanamke mzima huogi wiki nzima, unategemea nini? Tutatafuta tu rafiki yako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hamna pepo, ni akili yako imejaa uji chafu. Hamna kitu hapo. Mwanaume mzima hufui. Vijana wa leo wengi hawajui hata kupika. Ngoja umuoe mwanamke ambaye hajui kupika, mnafanana, mnakuwa sampo. Na hamna hela. Na hamna hela. Mtakula nini? Mtaangalia na mwisho wa saa kila mtu atachukua begi lake, kila mtu atasema mimi naenda kwetu. Na kwa sababu naishi kwa mama yako na kwa baba yako, mume wako akisema naenda, mke akisema naenda kwenu, na wewe unasema na mimi naenda kwetu. Kwa sababu mna nini sasa? Hajasikia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu mwenye ufahamu wa kimungu. Huyo mwenye ufahamu wa kimungu tutampata, yupo. Biblia sio mwongo. Biblia ni msema kweli. Biblia ndio kweli. Mkifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 28 mstari mdogo wa 24. Nenda na wenye hekima bana. Nenda na wenye hekima bana. Cheki sasa madhara ya mtu ambaye yuko karibu na wewe.
Aibaye mali ya babaye na mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Oh. Jamani, wezi wa alizeti tupo na ombazi? Wameitika wapo. Ni kama hujasikia. Nitasoma tena. Biblia yako si imechakaa? Ya kwangu haijachakaa. Aibaye mali ya babaye na au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Imeandika hivyo kweli kwako? Halo. Binti moja kaolewa mahali. Sikilize, itakusaidia. Akawa haelewani sana na mume wake. Akampata rafiki. Sema rafiki. Sema rafiki. Akamhadisia. Sema akamhadisia. Kumbe huyo anayemhadisia ndio aliyemchukua mume wake. Unaonaje hiyo? Mwambie unaonaje hiyo? Kesi hakimu anaitwa fisi. Mbuzi ndio anapeleka kesi pale. Kitu gani itatokea? Na hii ni shida. Kwa sababu tu kuna mtu fulani wewe unafikiri yuko sahihi. Ngoja nimweleze jambo langu. Mungu amekupa kumwambia. Mungu amekupa ruhusa ya kumwambia. Mungu amekupa ushauri kwamba umwambie. Kama Mungu hajakupa ushauri, wewe umetoka wapi mpaka unamweleza kila mtu kila kitu? Anasema aibaye mali ya mamaye na ya babaye au mamaye, akasema sio kosa. Mwana huyo maana yake ni mtu aliyezaliwa, ni rafiki wa mtu mharibifu. Kwa hiyo matokeo yake sio kwamba tu mtu ametaka kuiba, hata mwibaji wa sadaka. Ye wazee mnaoibaga sadaka, si mpo jamani? Wako wanaonitazama wanajua. Kapu la sadaka kama hili, kila mtu ameleta sadaka. Usijali, mimi ni mwalimu. Kazi ya mwalimu ni kutumia kila kitu. Kila mtu kaleta sadaka hapa. Hivi unajua sadaka zingine zina ukimwi? Hajanisikia. Zingine zina ukimwi, zimewekwa hapa. Alafu wewe ni mzee wa kanisa, mnapatana pale mnapohesabu sadaka, unasema eti mwaya, si tunaweza tukanywa soda? Ndio. Chukua hiyo 5,000 hapo, ita soda. Ndio maana tuko hapa. Watumikiao madhabahu wale madhabahuni. Una kaandiko kako kawizi. Wanatumia maandiko. Hata wazinzi wanatumia maandiko, msinyimane. Kuna kanisa moja kule kwetu, kule kunako kitovu chetu kule. Sasa ukiniuliza nitachelewa kukuambia maana jina lake ni ndefu. Wakaka wa ile kanisa wanasema, jamani, sisi kwa kanisa letu tu tusinyimane, lakini msiwape watu wa nje. Mwangalie jirani yako. Mwambie aibu yake huyo. Shetani, unajua shetani sio mjomba wako. Shetani ni mjinga tu, hana lolote wala chochote. Unachukua sadaka ya huyu binti wangu aliyeanguka hapa alalaji usiku, yote inahamia hiyo kichwa kwako. Umenishangaa. Kama una katumbo kako kasoda, uza jogoo nyumbani kwako, pataneni, mwambie leo zamu yangu, Jumapili ijayo na wewe mwaya. Tusiguse sadaka za watu, hizi zina ukoma. Gehazi aliwahi kupata sadaka yenye ukoma, maana yake sadaka zina ukoma. Amekasirika sasa. Sio ninyi mlioko hapa Dodoma, wako walioko Ulaya wanaibaga sadaka. Nyie wa Dodoma, nyie ni watakatifu. Unagusaje hela ya sadaka ya Mungu? Sio yako, haijawahi kuwekwa iwe yako, ni ya Mungu hiyo, na ina roho za watu. Iliko hazina yako ndiko na moyo wako utakapokuwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unagusaje bila utaratibu? Hizi sadaka zina roho za watu. Kasome Injili ya Mathayo. Iliko hazina yako ndiko moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo wamewekeza na magonjwa yao hapo. Mwingine anasema Mungu, sijapata mtoto, Mungu mume wangu ni mkorofi. Wewe unakula sadaka huyo mtu, ukorofi unahamia kwa mume wako. Unashangaa na kuwa Tyson. Ki, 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 ki. Nani kanunua Tyson? Nani kamnunua Tyson? Si umenunua kwenye kuiba sadaka? Muangalie jirani yako, mwambie ila sio wewe, ila jamaa fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni tatizo. Wachungaji lazima tuseme hili ni tatizo ambalo limeua makanisa. Marafiki wabaya wametuletea shida, ni mazuio ya mafanikio yetu. Baba yako anakutuma, mama anakutuma, anakwambia nenda sokoni, nunua hiki na hiki na hiki, amekupa 10,000, rejesha zinazobaki. Ukifikisha akikwambia mwanangu, hivi chanji imebaki, ndio si ungeleta hata namleta kidogo, namwambia mama, ulivyoniandikia ndivyo nilivyoleta. Wewe mimi nakujua, saa nyingine unatumwa unapewa 10,000, hurudishi chenji, imebaki 1,000, unasema sasa vitu vyote tayari, ya nini? Ngoja ninywe soda yangu ya baridi. Mwana huyo ni rafiki wa nani? Yaani wewe umekuwa na matatizo mengi sana. Ndio maana badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Mimi nimekuja leo nikwambie acha mara moja, ni zuio la kufanikiwa kwenye maisha yako. Na ili iwe fundisho, Mungu ameshatupa maandiko, kwa sababu maandiko ndio jibu la maisha yetu. Acha kuwa rafiki na mtu mbaya, acha kutembea na mtu ambaye ni muhuni, utakuwa muhuni. Usitembee na binti ambaye ni mzinzi, kahaba, mwache, mwambie leo mwisho. Kata mstari huo, sema amen. Kata huo mstari, kata, mwambie halo, shika ustaarabu wako. Hatuna lazima kukaa pamoja, hatujafunga ndoa. Shika ustaarabu wako. Kwani nikikwambia shika ustaarabu wako, kwani tumegombana? Shika ustaarabu wako. Hautaki kuondoka? I say kiuno changu na cha kwako kiko sawa. Pima masuruali yote ukipata yenye kiuno saizi ya kwako ni za kwako. Chomoka haraka. Nenda. Nenda. Sema amen. We mtu anakuambia I say kule shambani kwenu mnavuna mbaazi. Anakuambia I say tuache rundo mbili na mimi nitaacha kwetu mbili. Au ukoje wewe? Umepata hasara. Zamani tulikuwa tunaenda kwenye ile, kuna misaada fulani tulikuwa tunaalikwa na wenzetu wa Kiiraq. Alafu kule tunafanya kupalilia. Sasa rafiki moja wawili walikuwa wanachelewa sana kuja kwenye kilimo. Na wale marafiki walivyokuwa wanachelewa kuja kwenye kilimo, sasa tukawa tunawaambia, jamani, yeye ile kuwaje kila siku nyewe mnachelewa? Mmoja akasema mama anachelewesha ile ugali wa asubuhi. Akamwambia sasa hawa wanawake na nyie, ninyi ndio mliowaoa au wao ndio wamewaoa? Sema sisi tumewaoa. Wakasema ise leo twende tukawachape. Mwambie jirani tukawachape. Sema tukawachape. Na wakaondoka. Mmoja bana akafika nyumbani, hayupo sahihi marehemu. Akachukua ile chuma ya kuchomea kuwekea ng'ombe chapa. Kaweka jikoni. Kaanza kumbonda mke wake. Bonda bonda bonda, akachukua na ile kitu cha kupiga chapa chapa. Alafu kule jirani manyumba hayako mbalimbali, yule mwenzake ameshaongea na mke wake, akachukua ngozi ya ng'ombe. Pu pu, anamwambia mama wewe piga kelele. Pu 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 pu. Pu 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 pu. Mama anasema jamani jamani sirudi, nitakuwa nafanya vizuri. Yule mwenzake anachoma kabisa mke wake, anafanya halali kabisa. Nani kasababisha? Mtu uliye karibu naye ni mjinga, usiwe naye kabisa. Yule ndugu sahihi hatuko naye, amekufa. Nini kilichomuua? Amepata ushauri ambao ni wa mtu mbovu. Hajasikia. Hebu jana sema sikia. Asubuhi kuna kucha, kila mtu anamwambia mwenzake, hebu nipe 1000 ya karibu. Hajasikia. Hebu sema 1000 ya karibu. Mwambie hakuna ya karibu, nilifanya kazi.
Mwambie hakuna ya karibu, hata ya mbali sina. Sina. Mimi nimekuja ibadani hapa naye halali yangu. Wewe umekuja kutoka nyumbani kwako, hujafanya kazi wiki nzima, unakuja kuomba ya karibu hapa? Aibu yako. Posta si uende kule Babati. Unakuja kuombea sadaka kanisani wewe. Fanya hivi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiwa na mtu mbaya karibu yako, huyo mtu atakuwa tanzi kwenye maisha yako. Yeremia, tunamaliza, tunaenda kuomba. Leo dakika zinatosha. Shike jirani yako, mwambie hekima hii itakusaidia kama utaitumia. Itakusaidia sana. Wewe unakuwa na rafiki ambaye mnaazimana tu suruali na suruali, suruali na suruali. Hey. Sio mimi namchukia, lakini hujapewa huyo. Mbona hamuongezeki? Mbona mnajazana ujinga tu? Kuna mtu hata ameoa mke sio kwa sababu ni haki yake, ni rafiki yake kamshawishi. Ase huyu, ase huyu. Wewe unashawishiwa mke. Mke sio kitu cha kukosea. Ni kucheza mpira wa chenga kwenye 18. Nyewe vijana si mnaangaliaga mpira. Kwenye 18 utapigiwa goal kick. Hamna chenga pale. Pale ni ya kwako ya milele. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wewe cheza mchezo, uchaguliwe mke na rafiki, hey, atakuwa wa kwake. Atakuwa wa kwake. Utasema nini siku hiyo? Yeremia sura ya 13. Yeremia 13. Mimi nampenda Yesu. Mimi nampenda Yesu. Na mimi nakushauri umpende Yesu. Sema amen. Sema amen. Yeremia 13 ule mstari wa 21. Ule mstari wa 21. Angalia kitu kinacholetwa na madhara ya mtu aliye karibu na wewe, anakuwa zuio kabisa kubwa kubwa kubwa. Na unajua ndani ya Kristo Yesu tulifikiri kwamba kila mtu anaweza akatushauri vizuri, kumbe kila mtu hatujapewa kutushauri vizuri. Kila mtu hatujapewa kutushauri vizuri. Jamani, amen. Amen. Hata kwenye mafanikio ya familia, hata kwenye nidhamu ya wazazi wako, kila mtu hajapewa hiyo. Mwingine anaweza akawa kituko kabisa kwenye maisha ya kwako. 21, 13, 21 Yeremia, neno la Mungu linasema, utasema nini wewe utakapowaweka rafiki zako kuwa kichwa juu yako, ikiwa wewe mwenyewe umewafundisha kuwa juu yako? Je, huzuni haitakushika kama utungu wa mwanamke aliye katika kuzaa? Hebu sema utungu. Sema utungu. Yaani wewe umemchagua mtu, yeye ndiye awe chaguo lako. Cheki kinachotokea. Biblia inakujibu. Hekima ya Mungu inakujibu. Utasema nini? Amekwambia twende kwa mganga wa kienyeji ili tupate hela. Amekwambia tukate mkono wa albino ili tupate hela. Amekwambia tujiunge na zile message zinazosema jiunge na Freemason ili tupate hela. Pole. Pole. Nimesema pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hajatupa tuwe na watu ambao sio wa mpango wa kwake. Tunahitaji kupata watu sahihi, lakini kutoka kwa Mungu. Nitamjuaje sasa? Ndio tunakujibu. Mwambie jirani yako, jibu linakuja hapa. Utamjuaje kama huyu ni rafiki yangu? Utamjuaje? Nitamjuaje sasa? Hivi nitamjuaje? Maana nikikuacha tu hapo sija kuelekeza njia sahihi. Ni kama Filipo na ile towashi. Towashi anasema, yule mkushi anasema, bwana maji yako hapa, kitu gani inanizuia? Si nibatizwe tu. Na mimi nadhani baba askofu, watu waliosema tuko pamoja na wewe. Sasa wewe ni baba yetu, basi utatujua utatupeleka wapi.
Fanya hivi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ni lazima ufike mahali pa kusema sasa nitatokaje? Niko mlimani kule, mlima huu ni mkubwa, wanyama wapo kule, natokaje? Jambo la kwanza la kukusaidia kutoka, mwambie Mungu nisamehe. Cha kwanza, mwambie jirani yako, omba kusamehewa na Mungu. Kwa nini unajua kusamehewa? Kwa sababu wameshakujaza vitu ambavyo inabidi Yesu sasa aingilie kati. Inabidi Yesu aingilie kati. Jamani, yule mtu aliyelala, hebu niinulieni. Wewe si umemwona mtu aliyelala? Muinue, mwambie njoo hapa mbele. Nisaidie. Nisaidie. Kila mtu amekuwa kama Mtakatifu Maria. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, tubu kwa Bwana. Kwa nini natubu? Kwa sababu yale maneno yameikuwa, Biblia inasema neno ni roho. Kwa hiyo ukitubu ile roho inaondoka. Mwambie Mungu nisamehe, nimetembea na mtu ambaye sio wa kusudi la kwako na tayari amekuwa mwiba kwangu. Nimefanya mawazo na mtu ambaye sio sahihi, amekuwa mwiba kwangu. Sema amen. Sema amen. Ukishaomba toba namna hiyo, amani ya Kristo inaingia ndani, inaingia kazini. Ikishaingia inafanya kazi. Kazi mojawapo ya amani ya Kristo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, anza mstari wa 16 mpaka 18. Anza 16 mpaka 18. Tunatafuta kutoka baada ya kuomba toba. Kwa hiyo toba ni msingi mkubwa sana. Ingia kwa toba tuko Bwana. Unajua toba usisubiri, uwe kama Petro. Petro alimkana Yesu, alitubu, hajasubiri kanisani. Aligeukia ukuta. Hata Hezekia hakusubiri Isaya amtubishe. Mambo mengine ukikosea ukajua umekosea, tubu hapo hapo, piga magoti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka Jumapili. Tubu saa hiyo hiyo. Halo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kama utamsubiri mchungaji saa nyingine na yeye ameanguka, hata saa ngapi, na saa nyingine ana kanisa lingine. Tubu saa hiyo hiyo. Angalia kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ile sura ya 5. Tunasoma Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari mdogo wa 16 mpaka 18. Biblia ninayosoma inasomeka hivi. Jamani, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo huyo mtu wewe ulimtamani, lakini mbinguni wanasema huyu shida tupu, shida tupu, shida tupu, shida tupu, shida tupu. Mwingine anakuambia achana na uimbaji. Mwingine anakuambia achana na uchungaji. Uchungaji wenyewe nini wanayo wachungaji? Wachungaji wenyewe suruali moja, viatu vimekaa vimebendi namna hii, wamebendishwa viatu, lakini wana Bwana. Biblia inasema ijapokuwa ni wajinga kwa mitazamo ya nje, lakini njia wanayoipita hawatapotea. Jamani, amen, amen. Na mimi katika nyakati hizi ninasema na kanisa linalonitazama na linalonifuatilia, lazima sisi kama watumishi tubadilike, maana Yesu wetu ana kila kitu, ana kila kitu. Jamani, amen. Wangapi wameenda kwenye buffet? Buffet. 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 Si buffet unashika sahani yako hivi, si unaangalia unataka mboga za majani, kama hutaki unafanya hivi sahani yako. Kama nyama unataka nyama, kama sisi wa kwetu unaweza ukawekewa mpaka sahani ikajaa, ukasema hebu mhudumu, shika hii sahani yangu, ngoja nilete nyingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa lazima sisi tulio ndani ya Kristo tuchague ambacho ni haki yetu. Haki yetu, Mungu wetu ni mkuu, ufalme wake uko juu, utajiri wake, fedha na dhahabu ni za kwake, anamiliki mbingu na nchi, ameziumba na wewe ni mali yake, kila kitu ni cha kwake. Shetani hana lolote. Haleluya! Nyewe wanangu mliookoka, Yesu ana kila kitu cha kwenu, ila kina gharama. Kina gharama. Gharama yake ni nini? Utakatifu. Takatifu. Uzuri wa kwa Yesu bwana, utakatifu. Tembea na sahani yako, lakini sahani yako kisiwe na kitu. Usijaze uchafu kwenye sahani alafu namwambia mhudumu weka. Anawekea wapi? Atakwambia punguza mzee. Nasema weka, atakwambia itamwagika mzee. Weka. Atakwambia halo, itamwagika. Yesu anasema ondoa uchafu, sahani yako iwe safi, nikupe kila unachotaka kwangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila unachotaka Yesu anayo. Ni jukumu la kwako. Kama hautaki, sio jukumu la Yesu. Amelipa pale msalabani, alisema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Mwambie jirani yako yote yamekwisha. Mwambie yote yamekwisha. Na kama yote yamekwisha, naomba utulivu kanisani. Mwanangu, ndakuvua gauni na wewe usitoke. Kama amemaliza kila kitu, wewe mtu unayenisikiliza, kila kitu chako Yesu anayo. Ni buffet iko pale. Ni buffet iko pale. Unataka kuchota? Chotewa saizi ya kwako. Chotewa unachotaka. Yesu anacho kila kitu. Fedha na dhahabu ni za kwake. Ila wewe jipambanue. Kama wewe ni mtoto, hela ya Yesu upati. Ameshangaa. Mtoto hapewagwi hela. Atakokea moto. Hanisikii. Niliwahi kuwashia noti ile nyekundu moto. Mimi huyu, sio mtu mwingine. Noti ile nyekundu niliwahi kuwashia moto. Miaka ile ya nyuma, 71. Na hakukuwepo na watu maskini kama familia ya kwetu. Labda kama ni Gideon, mimi ndio nilikuwa wa mwisho kabisa. Na mama akaniambia, washa moto mwanangu, nataka nipate chai kidogo. Na chai yenyewe tunachohangaika tupate tu maziwa. Majani tunatumia mwiba fulani ambao tukitoa tu gamba lake inatosha majani tayari. Sasa mtoto ameambiwa washa moto, na mimi ndio mtoto wa mwisho kwetu. Nikahangaika ndawasha moto haraka ya mama na nini. Ghafla nikakuta noti. Na mama nilimuona akiweka pale. Nikajua labda ameweka karatasi ya kuwashia moto. Akachukua. Nikawashia moto. Na kweli moto ukawaka. Sasa baadaye mama anatafuta ile hela. Hela yenyewe ni ya shida. Hey, wale wa kizazi changu wanajua noti nyekundu ile ya miaka hiyo. Unajua mama akaniambia, mbona kuna hela nimeweka sioni? Nikamwambia iko ikoje? Hebu mwambie jirani yako iko ikoje? Akaniambia ni nyekundu. Nikamwambia nyekundu fulani kama nguo fulani. Akaniambia hiyo hiyo iko wapi mwanangu? Nikamwambia si ndio nimewashia moto ulivyoniambia washa moto haraka. Akanipa mgongo. Sio 10,000 baba, shilingi 20. Akanipa mgongo. Umewashia moto. Umewashia moto. Sasa fimbo ya mama yangu ilikuwa nzuri, sio kama ya mama yako. Wewe si uchapwago na mama yako. Fimbo ya mama yangu ilikuwa unaingia kwenye gunia la sufi. Nyewe vijana wa kisasa hamjui gunia la sufi. Gunia fulani kama blanketi. Unaingia mle ndani, anafunga mdomo. Sasa wako watu wenye mabaonza. Wanafunga mdomo, wanapandisha kwenye moto. Si unajua unakokoga pale jikoni. Alafu hapa juu unapandishwa hapa juu. Anaweka tumbaku, pilipili, kila kitu anaweka pale. Wao wanaenda nje masaa mawili. Mwambie jirani yako masaa mawili. Utasema majina yako yote, utamaliza, utahesabu na ukoo, utamaliza, alafu sijui utaanzia tena wapi. Utaita mama na bibi yake na bibi ya bibi yake. Kwa nini? Kutokujua tu. Wewe leo hata kutokujua tu kwambia hujui, Unafura, unafura, unakuwa na kiburi kikubwa. Tunakwambia mwanangu, usivae suruali katikati ya makalio, unafura. Tukikuonya unasema hao wamezeeka bwana. Tumezeeka, lakini tunamjua Mungu bwana. Tuna Mungu aliyetuokoa. Na kuna mahali wewe unatakiwa tukupeleke, ndio maana sisi ni baba, wewe ni kijana wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule mama akanipa ile envelope nikajuta. Alafu baadaye niliponishusha nikampigia magoti, nikamwambia mama yangu sirudi tena tena tena. Akaniambia hurudi kukoka moto. Nikamwambia kutumia chochote bila sijakuuliza. Wewe saa hii hata uulizi kila kitu unatumia. Pepo la kiburi wewe. Kwa nini haujielewi? Mungu hajatupa tuenende kama watu wasiojua. Biblia inasema hivi, wewe kwa sababu maana yake wewe umetumia nafasi yako vibaya. Kitabu cha Wagalatia anasema hivi, basi anasema enendeni kwa Roho. Kwa hiyo lazima utembee katika Roho. Fanya vitu vyako kwa Roho. Sikiliza Roho Mtakatifu. Sikiliza Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ndani yako anaugua, hivi anauguaje? Huna amani na mtu. Mwache. Mwache. Alafu tafuta nafasi ya kukaa naye. Mwite, mwambie rafiki yangu, tumeishi maisha marefu sana, lakini nimeona katika ulimwengu wa roho sijapangiwa niwe na wewe. Samahani jamani. Shika zako na mimi nishike zangu. Jamani, unandai? Hapana. Basi Mungu atukutanisha wakati mwingine, maana utafaa siku nyingine. Shida yako unaogopa kumwambia hivyo sababu unategemea akusuke nywele. Mungu atakupa anayejua kusuka rasta. Huyo si anajua tu kusuka mistari mitatu. Fanya hivi. Pe Yesu makofi na vigelegele. Kuna shida gani? Hata kama hajanisuka, kuna shida gani? Wacha nisisukwe, ndakata nywele kama ya mtumishi. Tatembea mpaka Mungu ameniletea rafiki mzuri. Kwani hata nikifunga kama bibi, si bibi mwenye Yesu. Wewe unakuwa karibu na mtu ambaye anakusuka nywele lakini kichwa kinauma kila siku. Si uachane naye. Jamani, haleluya. Nimesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uwe na huyo mtu. Amani ya Kristo waongozao na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Nasema enendeni kwa Roho. Mwenendo wetu wa maisha lazima uongozwe na Roho. Sema amen. Sasa aliyelala ninamuogopa na mheshimu. Tumfanyaje? Na kuna kazi nzuri sana nataka. Haya, naomba usimame. Ana kuna watu wengine ukiwagusa hapa utagusa jino la babu. Naomba tusimame. Ametenda mema. Shika maiki mwanangu mzuri. Kimbilia maiki. Kimbilia maiki mwanangu nikupendaye. Hebu wachangamshe kidogo kabla sijaenda kwenye maombi. Maana kuna maombi tunahitaji kuomba hapa. Kuna maombi tunahitaji kuomba hapa. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Uaminifu wake ni wa milele. Inamisha tu kichwa chako. Ninataka niombe na wewe. Si tu neno Mungu amelileta, lakini kuna vitu vimekwama kwenye maisha yako na ungetamani kuona vikibadilishwa leo, sio kesho. Kwenye ibada hii tuna dakika kama 10 hapa. Kuna kitu kimekwama kwenye maisha yako na kimekuwa zuio. Kila mtu hapa ana kitu kimemkwamisha. Anajaribu kusema Mungu nisaidie, lakini haoni msaada. Tuko mbele za Bwana hapa, tuko mbele za uwepo wa Bwana. Hicho kitu ambacho kimekuwa tatizo kwako. Mwingine ninaona amelia sana, lakini hajapata msaada. Una huzuni sana ndani yako, unatamani kama Yesu angetokea kama shujaa, na unasoma kwamba hakuna lisilowezekana kwake, lakini bado kuna shida. Nani atakusaidia ni tatizo, lakini uko ndani ya Yesu. Nani atakusaidia? Yuko Simba wa kabila la Yuda hapa.
Nimesema inamisha kichwa chako. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Usihangaike na mambo mengine. Hayo mengine wacha Bwana ahangaike nayo. Karobo shataribosaya. Hilo tatizo ambalo limekuwa kubwa na limezuia maisha yako, huoni kesho yako, huoni nafasi, huoni mlango, na linakusumbua sana, na linakusumbua sana, linakusumbua sana. Unanisikiliza? Chukua hatua yako ya imani, songa hapa mbele, songa hapa mbele, songa tu hapa mbele. Hakuna mtu anaweza kukuuliza tatizo hilo lina muda gani. Mungu anajua. Simama hapo, simama hapo. Ni tatizo kubwa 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 kabisa. Hata wewe unafikiria, unasema hili litaisha lini? Unasema kwa nini limekuwa ni la kwangu? Kwa nini limekuwa ni la kwangu? Kumbuka tuko mbele za Bwana, tuko kwenye uwepo wa Bwana. Rabo shita ribosaya. Tuko mbele za Bwana, tuko mbele za Bwana. Madaktari wanajua, marafiki wanajua, familia inajua, kila mtu uliyemweleza hakutoa msaada. Kila mtu uliyemweleza hakuwa msaada, badala yake iliongezeka tatizo. Kila uliyejaribu kumwambia chukua mzigo wangu huu, hakuchukua. Ni tatizo, ni tatizo. Kwa nini Yesu asikubebee saa hii? Yule mwanamke aligusa tu pindo la vazi la Yesu na Yesu akamsaidia. Hata wewe leo unaweza kugusa pindo la vazi la Yesu, huo msiba wako ukaondoka, huo msiba wako ukaondoka. Ninaona machozi ndani ya moyo wako, machozi yasiyoweza kufutika. Ya heri angekuwa machozi ya nje, ya heri angekuwa machozi ya nje. Umejaribu kumweleza kila mtu, lakini wote hawajapata kukupa msaada. Iliongezeka tatizo kwako, iliongezeka tatizo kwako. Na unajaribu kumwambia Yesu, Bwana niko karibu na wewe, lakini amenyamaza. Sio amenyamaza, majira yake ilikuwa bado ni leo, majira yake ilikuwa bado ni leo. Raboshata. Jiachilie kwa Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, usisubiri kitu kingine. Maelezo yangu ni utukufu wa Mungu juu yako. Maelezo yangu ni utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nani angejua kwamba tatizo hilo likajibiwa leo? Nani angejua? Majirani wasingependa wajue. Marafiki uliowaeleza hawakupa msaada. Uliojaribu kuwanong'oneza walikuwa tatizo kwako bado, kwa sababu ni marafiki ambao ni watu ambao wamekuwa zuio juu ya Mungu kukujibu mahitaji yako. Ni ugonjwa ambao madaktari wamesema haiwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yule mwanamke alimwagika damu siku zake miaka 12, maandiko yanasema aligharimiwa vitu vyake vyote. Inawezekana umeenda kwa madaktari, umeenda kwa matabibu, umeenda na hata kwa waganga wa kienyeji, lakini hukupata jibu. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa. Nimesema yuko Yesu hapa, yuko Yesu hapa, yuko Simba wa kabila la Yuda hapa. Leo ni siku ya mwisho, alipasa sauti mwenyewe akasema, kila aliye na kiu na aje majini. Karobo shatarabasakarabu kurabashataribusaya kandaraba kurabashata. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, rafiki wa kweli, rafiki mwaminifu, rafiki mwaminifu. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Upako wa Roho Mtakatifu uko juu yako kukusaidia. Upako wa Roho Mtakatifu limekuwa mlima kwako, lakini kwa Yesu sio mlima. Anarabakurabashataribusaya. Uchungu uliokaa ndani yako Yesu anauponya. Yesu anauponya huo uchungu. Yesu anauponya huo uchungu. Huo msiba uliokuzuia usivuke ng'ambo ya pili. Yesu anasimama mbele yako anakuambia usiogope, nitakusaidia. Yesu yupo anakuambia atakusaidia. Karabushatarabasaka. Huo ugonjwa ni kwa madaktari umeshindikana, lakini yuko tabibu wa kweli hapa. Yuko tabibu wa kweli hapa. Ni kweli majirani wamekukataa, hata Marafiki, mtaa mzima unakujua kama una tatizo. Wacha Yesu akapite hapo achukue hilo tatizo, akalambe hilo tatizo. Moto wa Roho Mtakatifu ukalambe hilo tatizo. Moto wa Roho Mtakatifu ukalambe hilo tatizo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nguvu za Mungu ziko juu yako. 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 Weka tu mkono kwenye moyo wako. Upako, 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 upako. Ninauona upako. Upako wa kukusaidia, upako wa kukusaidia, upako wa kukusaidia. Ninamwona mwingine, kipaji chako kimezuiliwa, kipawa chako kimezuiliwa, kibali yako imechukuliwa, kibali yako imetumika na wachawi. Karaboshatandarabakurabashataribosaya karabakurabashataribosaka rikandarabakurabashata. Adui ametumia mlango fulani, huo mlango Yesu anaupiga kwa jina la Yesu Kristo, anaupiga kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unapita, unapiga huo ugonjwa, unaharibu huo ugonjwa, unaharibu hilo tatizo. Samahani ya Yesu peke yake. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 43:25, anasema mimi na mimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka tena. Ndio, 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 ndio. Pepo lolote lililoko ndani yake, nguvu za giza, mapepo, majini, wamesamehewa hawa, sio mali yako tena. Mapepo, majini, mapepo, majini, mapepo, majini, nguvu za giza, nguvu za giza, mauti uliyetuma ndani yake, mauti uliyetuma kuangamiza, mauti na kuona, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ulikosimamia kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, ulambe huo ugonjwa, ulambe hilo tatizo, ulambe hilo tatizo, ulambe hilo tatizo linalomtumia kuzimu, linalomtumia kwenye maisha yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu upite, upite kama moto, upite moto kwenye kiuno chako, moto kwenye mikono yako, moto kwenye ufahamu wako, moto kwenye kichwa, moto kwenye moyo, moto kwenye tatizo lako, moto unapita, moto unapita, moto, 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 raboshata rabakarabashata ribosaka, moto unalamba mpaka kule nyumbani kwako, mpaka kwenye mahusiano yako, mahusiano yako yaliyozuiliwa, pepo iliyozuia mahusiano yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kazi ya mikono yake umeiharibu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Ninakemea nguvu za giza zilizoshika uchumi wao, zilizoshika kazi ya mikono yao. Hawa ni wakubarikiwa, waachie, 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 achie mikono yao, achie akili zao, achie fahamu zao, achie mikono yao. Roho ya kulegea mikono, pepo naye kuna mafanikio kwenye mikono yake, pepo iliyoathiri damu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mauti ndani yake, mauti ndani yake, mauti ndani yake, mauti, mauti, mauti. Nyamaza kimya, weka mikono kwenye moyo wako, nyamaza tu kimya, nyamaza tu kimya. Kuna mapepo yanajificha. Nyamaza tu kimya. Yes. Yes, kuna mtu amekusudiwa kufa mwezi wa 12. Sikia neno la Bwana. Ewe jini uliyetumwa kuangamiza, umeandaa ajali mbele yake. Pepo, pepo, jini uliyetuma kumuua, sasa fungasha, fungasha, achia maisha ya huyo mama, achia maisha ya huyo mtoto wa Mungu, achia maisha yake. Umekaa kwenye mlango wa uchumi wake, kila anachofanya imekuwa hasara. Ewe roho ya huzuni, roho ya huzuni nakuona, roho ya huzuni uliyofuata kwenye ndoa, pepo, pepo, unasikia, unayeshambulia familia, pepo chini. Wewe nyamaza tu kimya, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ewe jini, jini ya kiume unayemvamia usiku kwenye ndoto, roho ya nyoka, roho ya nyoka unasikia, maana masikio unayo. Roho ya hila, roho ya udanganyifu, roho ya uchawi, roho ya uchawi iliyotumwa, kila kilichochukuliwa cha kwake narejesha. Saa ya urejesho, saa ya urejesho. Funga tu macho kama umekuja kwa hitaji hilo, funga macho. Kama hujaja kwa hitaji hilo, unaweza ukarudi kwenye kiti, usiwasumbue wengine. Ribo shata raba kuraba shata kanda raba kuraba shata Karabo shitiri basanda. Karobo shatari bosaya. Nyamaza tu kimya. Nyamaza tu kimya. Nyamaza tu kimya. Nyamaza tu kimya. Kuna mtu anafunguliwa. Umefungwa kwenye madeni. Una madeni ambayo yasiyolipika. Umefungwa maisha yako, nafsi yako imezuiliwa. Huna amani. Una Kristo lakini huna amani. Yuko mfalme wa amani anapita. Alipe hayo madeni. Hayo madeni yaliyokuzuia, huoni kesho yako. Huoni kesho yako, huoni kesho yako, huoni kesho yako. Umezuiliwa usione kesho yako. Pepo uliyetumwa, ndoa yake imepata shida, hakuna amani, mahusiano yamekuwa hayana uridhisho wa kiroho. Achia maisha ya huyo mtoto wa Mungu. Presha mahali ulipo, presha sukari, presha sukari, uvimbe kwenye moyo, uvimbe kwenye moyo, uti wake wa mgongo una shida, uti wake wa mgongo una shida. Yesu anafungua huo uti wa mgongo. Pingili zako zinakaa sawa. Yes. Ndoto zinazokushambulia usiku zinaondolewa. Ni lango la kuzimu hilo linakutumia bila wewe kujua. Damu ya Yesu inapita kama moto. Umekuja huna amani, Yesu anajaza amani mahali ambapo palikuwa na tatizo. Yesu anajaza amani. Roho wa uzima yuko ndani yako. Nyamaza tu kimya. Mweka mkono kwenye moyo wako. Mungu uliye hai, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Ninachokuomba, kumbuka rehema. Mimi kama kuhani natubu kwa ajili ya watu hawa. Ni kweli wako mbele zako, hawana pengine pa kukimbilia Yesu. Wamekaa mbele zako wiki nzima, hawana matamanio mengine isipokuwa kuona msalaba ukiwasaidia. Ninaomba e Bwana, kumbuka rehema, usihesabu makosa yao na ya wazazi wao. Kumbuka rehema kwa ajili ya kazi yako hiyo uliyotutuma Yesu, kumbuka rehema. Huyo mtoto wako ambaye haoni kesho yake, kesho yake anaona giza, kesho yake anaona giza. Msamehe, msamehe e Bwana, msamehe kila mmoja, msamehe kila mmoja. Ameandaliwa kufa, hafi, bali ataishi, ayasimulie matendo yako makuu. Na iwe utukufu kwako, kwa sababu atakutukuza, atakutukuza, atakutukuza Jehova, atakutukuza mwenye nguvu, atakutukuza. Ushirikiano wako na yeye ulikuwa mdogo, lakini tangu leo ushirikiano wake tunaurejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa uaminifu, asante kwa uponyaji. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mikono ambaye ndio inayetumika hasa kwa ajili ya kipato chake kimezuiliwa. Mapepo majini mlioshikilia hiyo mikono, mapepo majini, mapepo majini, mapepo majini, mapepo majini, mahali popote mlipo kwenye kazi ya mikono ya watoto wa Mungu hawa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema yako Kristo ipite kama moto. Sante kwa uaminifu wako, sante maana wamekuja Shilo, wataondoka kwa furaha, wataondoka wamejaa, kama ambavyo Hana aliondoka akiwa na amani, na wao wataondoka wakiwa na amani, kwa sababu wewe ni Jehova, wewe ni mfalme wa amani. Sifa na heshima na utukufu ni za kwako uliye hai, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Unaweza kurudi mahali ulipo, unaweza kurudi mahali.
Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV. Ladies and gentlemen, welcome to Loyshock Online TV.